Ndugu zangu, leo sina mazungumzo marefu, lakini nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako wewe unanitazama na kunisikiliza hapa, kwamba kati ya hawa wawili wafuatao ambao tutawasema hapa kwa ufupi sana, wewe ungemshukuru nani? Kwa sababu kushukuru kwanza ni jambo la kiibada na ni jambo la lazima kwamba limetajwa katika Uislamu. Katika Qur'ani Allah anasema katika surati Nahari aya 78, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afida la'alakum tashkurun, kwamba mimi Allah ndio nilikutoeni nyinyi katika matumbo ya mama zenu hali ya kuwa mjui kitu, lakini tukakujalieni neema ya kusikia, neema ya kuona, lengo mpate kushukuru. Lakini mahali pengine panasemwa asiyeshukuru watu kadhalika hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mahali pengine panasemwa kwa matumaini, Allah anatuambia kwamba kama mtanishukuru basi mimi nitakuzidisheni hizo neema ambazo nimekumilikisheni. Hivyo basi hata moja kati ya sifa za Allah ni ashakur. Kwa hiyo kushukuru ndani ya Uislamu ni jambo la msingi kabisa. Sasa basi, kati ya hawa wawili wafuatao, wewe ungemshukuru nani? Shukrani yako ungempelekea nani? Hili tukio limetokea katika Dar es Salaam hii, eneo la Manzese, hatutamtaja tu lililomkuta, lakini ni Manzese. Huyu bwana lililomkuta ni lifuatalo. Alikuwa akiishi na mkewe kwa muda mrefu, lakini kama binadamu yakatokeza yaliyotokea, tamaa ilimpata mkewe. Maana yake kwamba alijikuta anaingia katika dimbwi la mahaba na mtu mwingine asiyekuwa mumewe. Moja kati ya masiku ambayo walipanga kukutana ni nyumbani kwa huyu bwana, yani alikoolewa huyu mwanamke. Katika kutoka kidogo ndani ya nyumba ile, wakati yule bwana alipoenda kazini, katika mishughuliko ni mihangaiko kama tunavyosema, na hapa Tanzania tuna majina mengi kuhusu utafutaji, wakati mwingine tunasema mihanjo, mishemishe, mihangaiko kama hivyo. Mke alibaki pale nyumbani, lakini ndio siku ambayo amepanga kukutana na yule bwana ambaye amekuwa akishiriki naye katika huo usaliti. Sasa basi, yule bwana akajipenyeza. Kabla yule bwana kuingia ndani, yule mharibifu, kumbe ni siku ambayo pia mwizi naye alipanga kuja kuiba mahali pale. Aliyefanikiwa kuingia mwanzo ni mwizi. Akafanya juhudi za uingiaji, akaingia na akafanikiwa kuzama mpaka chumbani anakolala yule bwana. Akakuta vitu vya kuiba. Akiwa katika harakati za kuiba, akasikia nje muhusika karudi, yule mama wa nyumba. Kwa sababu kitanda chenyewe ilikuwa inawezekana kuingia uvunguni, alipenyeza uvunguni aone kama kunaweza kupatikana nafasi baadaye aweze kutoka, aidha awe kameshaiba au kujinusuru yeye. Lakini sasa kwa bahati mbaya, wakati akiwa uvunguni kule, na yule msaliti wa nyumba ile naye amefika, akakaribishwa na yule mwanamke, wakaenda kukaa pale pale kwenye hicho kitanda, yeye yuko uvunguni. Hivyo yaliyokuwa yanaendelea yote alikuwa anayasikiliza. Miongoni mwa mambo ambayo alikuwa imemstua hata mwizi, pale walipofikia hatua ya kupanga mipango ya kumwangamiza yule mwenye nyumba, naye si mwingine bali yule mume. Sasa basi, mazungumzo kwa ufupi yalisema kwamba jamaa, kwa kiwango hiki ambacho tumefikia, unaonaje ni kuoe kabisa kabisa? Sasa mimi nina mume huyu, utanioaje? Akamwambia hapana, njia ya kufanya, tafuta namna yoyote ya wewe kutoka kwenye hii ndoa, lakini mwisho wa yote hata kumuua inawezekana. Kama kumuua nitamuua vipi? Inaonekana msaliti alijipanga vizuri, maana hata sumu yenyewe inasemekana alikuja nayo tayari. Alijipanga vizuri kabisa kufanya maangamizi hayo, lakini mwizi anasikia, kumbuka hayo yote. Basi bwana yule katika ushawishi wake huo alifika mahali yule mwanamke akasema, kama ni hivyo basi inawezekana nitalifanya hilo. Mwizi anasikia vizuri yale, lakini yule bwana msaliti alipoondoka tu, yule mwanamke kwa sababu alishakolea na yale maneno. Tukumbuke Sheikh Usman Michael hapa alishawahi kutusimulia kisa cha kimapenzi hiki. Ustazi aliwahi kukimbiwa, kakubalika mchungaji kwa sababu ya uwezo Mkubwa na uweledi wa namna ya kushughulika katika mapenzi. Alipoulizwa dada, unataka nani, shekhe au unataka huyu mchungaji? Kaambia mimi nitaenda kwa mchungaji. Tulisimuliwa hapa. Basi yule kwa sababu yule msaliti alikuwa amemuelewa vizuri, baada ya kuondoka tu muda mfupi akawa ameandaa chakula vizuri na akasumu, na ile sumu kaiweka. Basi namna ya kutoka mwizi pia hawezi, kwa sababu yule mtu bado yupo pale, yule mama sasa. Hivyo basi mpaka yule muhusika wa nyumba karudi. Aliporudi pale, miongoni mwa mambo aliyokuwa ameyafanya dada yule ni kumwandalia chakula yule mume sasa, lakini ndio kina sumu hivyo. Mwizi amemshinda uvunguni bwana. Ameibuka. Kamwambia, brother, mimi nakuomba usile hiki chakula. We kwanza nani? Yule jamaa kastuka. We nani unakuja kunizia chakula changu alafu uko chumbani kwangu? We ni nani? Akamgeukia kutaka kumfanya chochote. Kamwambia hapana brother. Mimi ni kweli kwanza nakwambia mimi ni mwizi. Lengo langu kuja kuiba ile redio yako hapa. Ndio ilikuwa lengo langu hilo. Lakini hiki chakula kina sumu. Kuna mtu kaja hapa kasimulia kisa chote jamaa. Nakwambia hivi, kama unaona unachoona mimi nasema uongo, hebu mpe huyo mkeo ale iko chakula kama hakuweka sumu kweli. Yule mwanamke kagoma. Mimi si nimekwambia nimeshiba. Mimi nishakwambia na mimi siwezi kula. Unamwitika huyo mwizi kuliko mimi mkeo. Hivi kweli umegeuka hivyo? Anajifanya analia na kubisha, akasema hapana hapana blaza usile. Basi inasemekana kwa sababu uwezekano wa kupimwa chakula kile ulikuwa ni rahisi zaidi kutokana na eneo wanaloishi hao wahusika, kikapelekwa chakula kwa daktari, kikapimwa, yule bwana akasema ni kweli chakula kina sumu kali, na kama ungekula usingezunguka popote. Sasa swali la msingi, wewe unamshukuru nani hapa? Mwizi unataka kuja kukuibia au yule msaliti aliyokuja kumpiga mkeo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.